Kenya wote, hii ni kikundi cha Pentecostal Voice of Kenya. Ni kikundi ambacho kinasimamia makanisa na jukumu lake ni kuweza kueleza na kuwakilisha masuala ya Wakristo wote katika taifa la Kenya. Ndio maana inaitwa Pentecostal Voice of Kenya. Na katika press conference ya leo tumekuja ili kuweza kueleza vile sisi kama kanisa katika taifa la Kenya tunahisi kuhusu yale ambayo ilitendeka kwa yule ndugu yetu ambaye aliuawa kwenye mikono ya polisi, ndugu Ojwang, na pia kupigia wazazi wake, mtoto na mke wake, kuambia pole kwa kile ambacho kilitokezea. Na tumekuja kama kanisa katika taifa la Kenya ili kuweza kushutumu yale matendo ambayo yalitendeka kufuatia kifo cha ndugu wetu Ojwang. Na kwa hivyo kama kanisa tunasema kwamba hilo jambo sio jambo nzuri, ni jambo ambalo sisi kama kanisa tunalikemea kwa ile hali ambayo kwa nguvu zetu zote, na ni kwamba hatungependa kuona kushutumu wale ambao walihusika, na pia kueleza kwamba sisi kama Wakenya sisi wote tuweze kukaa pamoja kama Wakenya, kama taifa moja, na tuweze kupigana na hili janga la judicial killing, ambapo sio Ojwang sio mtu wa kwanza. Tumeona wengi pia wamewawa, na kwa hivyo sisi kama kanisa tunaomba kwamba serikali yetu ikaweze kusimama imara na kuweza kukomesha visa kama hizi isiwahi tokea tena. Na pia nasema kwamba kwa wanajenzi na wale wote ambao wamejitokeza kwa nguvu wakipinga hili swala, tungependa kusema kwamba tuko pamoja na nyinyi, na ni jambo ni kwamba tunapoandamana ama kufanya upingamizi wa masuala kama haya, naomba kwamba tuachane na ile hali ya uharibifu wa mali. Na hii kuna wale watu ambao wako na nia mbaya ambao huwa wanaingilia ule mpangilio mzuri ambao inaambatana na sheria ya Kenya na constitution ya Kenya kwamba it is free ya kufanya maandamano, lakini kuna wale ambao wabaya ambao wanaingia katikati kwa ajili ya kuleta sifa mbaya wale ambao wanafanya jambo la muhimu.